Wa an Abi Mas'ud al-Badri, na kutoka Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu, Mungu amradhi. Huyu sio Ibn Mas'ud, ni Abi Mas'ud. Tusichanganye, tujitahidi sana, majina yanakaribiana karibiana. Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud mwingine na Abi Mas'ud al-Ansari mwingine. Ibn Mas'ud ni mtu wa Maka, Abi Mas'ud ni mtu wa Madina. Radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, huyu kasema al-Badri, lakini hakusema kwamba ni Ansari aliyepigana vita. Lakini kwa kifupi Abi Mas'ud na Ibn Mas'ud ni watu wawili tofauti. Qala, kasema man qaraa bil ayataini, atakayesoma kwa aya mbili, yani atakayesoma aya mbili min akhiri surati al-Baqara, katika mwisho wa surati al-Baqara, fi lailatin, katika usiku mmoja, kafatahu, zitamtosha yeye, zitamtosheleza. Kafatahu, zitamtosha, zitamtosheleza yeye. Zitamtosheleza nini? Tutaitafuta tafsiri yake kwa wanazuoni. Lakini atakayesoma aya mbili katika mwisho wa sura al-Baqara, muradi wake ni zile amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana mpaka mwisho. Alafu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, unashuka zile aya mbili za mwisho za suratul Baqara. Ndio akakwambia hata hawa waliobuni mambo ya khitma na nini, si kwamba walikurupuka tu wakatoa kwenye vichwa vyao, japokuwa hatukubaliani juu ya kila jambo wanaloliweka, lakini kuna vitu vingine hawakukurupuka tu, kama kusoma zile awaili al-Baqara, awakhiri al-Baqara, kusoma Ayatul Kursi, kusoma Ikhlasi, kusoma sura Muawidhatani, zile zote zina fadhila na zimekuja riwaya zake. Kwa hivyo isiwe tena watu wanasoma khitma kwa kuwa wewe ni mkataji wa khitma. Hey, sasa wanasoma maaya yao. Maaya yao vipi ndugu yangu? Hizo ni aya za Mwenyezi Mungu bwana, wacha dharau wewe. Hata kama hukubaliani na msimamo wa khitma, lakini zinaposoma aya za Qur'ani, heshima ya Qur'ani baki pale pale pale. Sasa wakati mwingine watu wanapitiliza katika kupinga kitu. Na hii ndio tabia yetu, sijui kwa nini Waislamu tumekuwa tukikataa kitu tunakikataa kwa nguvu kubwa mno, na tukikubali tunakubali kwa nguvu kubwa mno, wakati mwingine bila kutafakari. Sawa, ingia vizuri kwenye imani, lakini kwa kutafakari, na hasa ukiwa mwana wa chuoni, ujue kwamba ninachopinga hapa nini na ninachokubali ni kitu gani, na namna yangu ya kupinga iwe vipi. Tumefahamiana? Hayo ni mambo kidogo muhimu sana ya kuzingatia. Ndio wakati mwingine mimi mtu asema Sheikh Msabah haeleweki msimamo wake, mtu wa sunna, mtu wa bid'a. Mimi ni mtu wa hoja. Inaposimama hoja nitasimama kwenye hoja, inapokaa pembeni hoja mimi sisimami hapo, naiweka pembeni hiyo. Msimamo huo unaweka pembeni kwa sababu hoja haipo. Twende kwenye hoja, tusishambuliane tu kichwa mchungwa. Tumeelewana? Kwa hivyo unaiona hiyo zile za mwisho, muttafaqun alayhi. Bahati nzuri hadithi hii supermarket, maduka makubwa, Bukhari na nani na Muslim, hadithi ndani ya Bukhari na ndani ya Muslim. Sasa wewe unakwenda unaponda tu, itamtosha usiku. Kila imesemwa kafatahu, itamtosha almakruha, na jambo la kukera, tilka laila, usiku ule hatopata la kumkera. Kama ni ndoto mbaya haitakuja, kama ni tafrani yoyote ile usiku ule haitakuja, kwa sababu kazisoma. Hiyo ni tafsiri moja iliyotolewa na wanavyuoni katika kufasiri ile neno tu kafatahu, zitamtosha yeye hizo aya mbili ni nini dhidi ya cha kumkera almakruhu, cha kukera tilka laila, katika usiku ule. Haya, sasa ndo kama mtu anahisi mimi naota ndoto mbaya au usiku nagutuka gutuka. Si mnajua kugutuka usiku, yani kushtuka shtuka, usingizi wa magutu magutu wanasema vijana. Basi asome zile aya mbili za mwisho za nini, za suratul Al-Baqara. Na kwa bahati mbaya anaweza kukujia hivyo mtu. Mimi wakati mwingine watu wanakuja, shekhe, mimi na tatizo na tatizo, basi kasome aya na aya, anaanza kunitumbulia macho. Akinitumbulia macho najua tu manake hajui Qur'ani. Kuna wengine hawajui hiyo Qur'ani. Na hiyo suratul Baqara yenyewe hajui hata iko wapi. Na anakujia na tatizo. Na mwingine anamfungulia basi ni hapa, kafungue hapa kwenye msahafu, hawezi kuzisoma. Chuo cha Qur'ani alikiona kituo cha polisi. Akawa anakikimbia. Matokeo yake sasa tena kazi nyingine. Sasa kuna watu wamekuja siku hizi na mbinu moja nzuri kidogo, zinarekodiwa kwenye simu hivi au anarekodiwa, alafu anaambiwa siku ilala utabonyeza hizi utakuwa unazisikiliza. Inakuwa kidogo afadhali. Wale wa zamani walikuwa wanamwandikia, linakuwa kombe. Wanaziandika kwa zafarani kwenye sahani fulani hivi, wanatia na maji, wanamtia kwenye chupa ambayo utakuwa unakunywa kila kabla ya kulala. Umeona, badala ya kusoma anywe.
Lakini ilikuwa ni mbinu nayo wameitengeneza kwa ajili ya kumsaidia, ilikuwa ndio mbinu yao. Lakini sasa siku hizi nafikiri kombe halina haja sana kiasi hicho, kwa sababu iko hiyo anaweza kutia kwenye simu akazisikiliza. Wengine wakaenda pabaya zaidi, wakamwandikia wakamwambia zivae, ikawa herizi. Sasa tena wamepitiliza kutoka kusoma kwenda kunywa, kutoka kunywa kwenda kuivaa. Hiyo ishakuwa sasa tuwafunge speed governor, wamefika mbali, warudi kwenye mstari kwamba kwa sasa kama hawezi kusoma basi angalau asikilize. Tumeelewana? Kwa hivyo kafatahu zitamtosheleza. Wakila, na pia imesemwa kafatahu min qiyamil laili, zitamtosheleza na kusimama usiku, kwamba tena atakuwa kwake si lazima kusimama usiku akaswali. Lakini hii mimi sitilii nguvu, weka alama kuuliza. Imtosheleze na sala ya usiku. Itakuwa kazi rahisi basi, kila hata ile Ramadhani 10 la mwisho badala watu kunyanyuka kusimama watakuwa wanasoma hizi aya mbili basi. Na unajua watu wanapotaka ulaini na ubwerera, itakuwa kumbe basi qiyamul laili inaweza ikamalizwa kwa aya mbili, si basi bwana, hata tarawih sisali, tazisoma hizi mbili nikalale. Hii ya pili, kauli ya pili ina walakini Kauli ni ile ya mwanzo itamtosheleza na jambo baya katika usiku ule atakaosoma. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabira inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Angalia kitu kingine hicho. Na hadithi hii rawahu Muslimun, kaipokea nani? Muslim, duka kubwa, supermarket. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu amesema, la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye nyumba zenu makaburi. Maneno mazito hayo, msizifanye nyumba zenu makaburi. Inna shaitana, hakika shetani, yamfiru min albaiti, anaikimbia nyumba, alladhi, ambayo tuqra'u fihi, husomwa ndani yake suratul Baqara. Nyumba inayosomwa ndani yake suratul Baqara, shetani anaikimbia. Kwa hivyo someni suratul Baqara ndani ya majumba yenu, angalau basi isimalize wiki suratul Baqara imesomwa, kama unao nafasi. Kama huna basi weka angalau suratul Baqara iwe inasomwa mle ndani, japo kupitia kwenye sauti ya mtu mwingine, isomwe suratul Baqara ndani yake. Sasa tena hapa ndo kwa mbele, wakati mwingine uganga wala huhitajiki. Mtu akisema bwana, memea nyumba hiyo inanitisha, ina mashetani na hivi, simwambie tu isomwe suratul Baqara. Na kama hawezi yeye kusoma, siwaweke tu kitu cha sauti iwe inasoma suratul Baqara. Hadithi rawahu Muslim hii unahitaji sasa mganga wa nini wa kupigia ramli, kamari, utaridi, mushtara, zohali ya nini? Huna sababu. Shamsi, merehi ya nini kwenda huko kote? Njia ni hizi hapa. Saati al-khabari haina nafasi. Wala kawakibu sayara na saati al-khabari nafasi, Albuni yule hana nafasi, Abu Ma'shar al-Falaki haina nafasi. Zipo hizi hapa chungu zima. Hivyo vitabu vyangu niliporithi, lakini sivitumii. Abu Ma'shar al-Falaki, Manba usul al-hikma, Yako haya ya kutosha. La tajalu buyutakum makabira. Piga mstari chini ya neno makaburi, makabira. Msizifanye nyumba zenu makaburi. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tusizifanye nyumba makaburi? Halafu mbele anasisitiza inna shaitana, hakika shetani, yamfiru, anakimbia, min albaiti, katika nyumba, alladhi, ambayo tuqra'u fihi, husomwa ndani yake suratul Baqara. Maana yake makaburini hapasomwi Qur'ani. Msizifanye nyumba zenu makaburi, yani nyumba ambazo hazisomwi Qur'ani. Na kwa hivyo makaburini hapatakiwi kusomwa Qur'ani, ndio maana yake. Lakini mwambie nani asikie? Nani utakayemwambia akasikia? So kasema msizifanye nyumba zenu makaburi, someni ndani yake Qur'ani. Manake nini? Kwa mafhumu al-mukhalafa, manake makaburini hapasomwi Qur'ani. Nenda kawaambie watu leo makaburini msisome Qur'ani, uone kishindo chake. Anakataza watu kusoma Qur'ani makaburini. Kwani chooni inaruhusiwa kusoma Qur'ani? Kwa hivyo yako maeneo haisomwi Qur'ani kwa sababu ya heshima yake ile Qur'ani.
Haya bwana, twende tena. Wengine hitima nzima wanakwenda kuisoma makaburini, tunasoma hitima huko kwa makaburini, ndio msimamo wao, hatuwezi kugombana nao. Lakini katika elimu, mimi nimesema sipendi malumbano, lakini katika elimu nitasema kile ambacho kimejitokeza katika elimu na katika kusomesha. Vinginevyo maka watu wanataka tukae tukawajibu fulani kawajibu fulani, itakuwa tufundishi kazi yetu kujibizana, tunakuwapa faida maadui. Lakini katika kusomesha tutaeleza. Tumefahamiana vizuri hapo? Inaweza kusameheka labda hatujui, lakini kwa hadithi hii inaonekana wazi kuwa makaburini si mahala pa kukusudia mtu kwenda kusoma nini? Qur'an, Ndio kwa mafhumu al-mukhalafa. La tajalu buyutakum makabira, msizifanye nyumba zenu makaburi, yani kama makaburi. Inna shaytana yanfiru min albayti, hakika shetani anaikimbia nyumba. Alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, ambayo ndani yake inasoma suratul al-Baqara. Kwa hivyo ndani ya majumba yenu someni Qur'ani na someni suratul Baqara. Rawahu Muslim. Wa an Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Abal Mundhiri atadri ayya ayatin min kitabillahi ma'aka a'zamu? Qultu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Fadaraba fi sadri wa qala liyahna'aka al-ilmu Abal Mundhir. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Ubay bin Ka'b, mmoja katika masahaba ambao walikuwa wana Qur'ani kichwani mwao, msahafu mzima alikuwa nao. Radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu amesema ya Abal Mundhir, ewe baba Mundhiri. Inaonekana huyu alikuwa anajulikana zaidi kwa jina hilo la baba Mundhir. Na nimekwambieni hizi desturi wanazo baadhi ya watu. Ukipata mtoto na hasa yule wa kwanza, kwa hivyo inakuwa inaitwa baba fulani, baba yule wa kwanza. Ziko jamii zinapenda sana kutumia hivyo, hasa wenzetu wa Tanzania bara wanao makabila mengi sana ambayo kule kwao ukishapata mtoto anaitwa baba fulani, baba fulani na mama fulani, mama fulani, inajulikana kwa jina hilo. Hata mie kule inajulikana kwa jina la baba Sulemani zaidi katika maeneo hasa ya Tabata kwa upande wa Tanzania bara nilikokaa kule na mwanangu Sulemani, watoto wa baba Sulemani, baba Sulemani. Na maeneo ya Magomeni najulikana kwa jina la baba fulani mwingine, maana nina watoto zaidi ya mmoja, mashaallah tabarakallah. Ala, kwa sababu jina lako Sulemani tena umeona raha ndio huyo huyo tu. Nao wengine wengi tu wanafika 12 hivi. Haya, kwa hivyo ya Aba Mundhir, ewe baba Mundhir, atadri, unajua aya ayatin, ni aya ipi min kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, maaka ulionayo, a'dhamu, ambayo ni tukufu. Kamwambia maaka kwa sababu anajua huyu kahifadhi Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu ulicho nacho hicho ambacho ni kwa njia ya hifadhi, sio kwa njia ya kopi. Wakati ule hakuna misahafu ya kuchapishwa. Yani hiyo Qur'ani uliohifadhi unajua aya ipi kubwa? Qultu, anasema nikasema hivi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Ayatul Kursi. Nikamwambia Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho nikamsomea Ayatul Kursi. Fadharaba fi sadri, akapiga kwenye kifua changu. Mtume alikuwa akimpongeza mtu anampiga kofi kwenye kifua dogo, sio kuumiza hivi, barabara wewe ndo mwenyewe. Wengine anapiga kwenye bega, wakati mwingine anapiga kwenye bega, wakati mwingine anapiga kwenye kifua. Daraba bimankibi, alipiga kwenye bega langu kumpongeza, akampiga mkono kwenye kifua kidogo tu kumwambia barabara, we kiboko. Unajua kwamba aya hii ndio aya kubwa kuliko zote, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Waqala, akasema liyahanaka alilmu, na ikupongeze elimu, Abal Mundhir, e baba Mundhir. Liyahnaka alilmu, manake na ikupongeze elimu, Ndio ile hanian, hongera, ikupe hongera elimu, ikupongeze elimu, Abal Mundhir, ewe baba Mundhir. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea nani? Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala wakalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihifdhi zakati Ramadhan faatani atin faja'ala yahthu min at-ta'ami faakhadhtuhu faqultu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala inni muhtajun wa alayya iyalun wa bi hajatun shadida.
Fakhallaitu anhu fa asbahtu faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Aba Hurairata ma fa'ala asiruka albariha faqultu ya Rasulullah shaka hajatan wa iyalan farahimtuhu fakhallaitu sabilahu faqala ama innahu qad kadhaba wa sayaudu. Tuanze kutafsiri hapa, hadithi hii ni refu, tuende nayo vipande vipande vipande. Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, akasema wakalani, aliniwakilisha, yani aliniteua Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bihifdhi zakati Ramadhan, kukusanya zaka ya Ramadhani. Anakusudia mwezi ule mtukufu wa Ramadhani, nikusanye mimi zaka. Mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwezi wa Ramadhani anaufanya kuwa ndio mwezi wa kukusanya nini? Zaka, kwa sababu mahitaji ya watu yanakuwa zaidi yameelekea ndani ya Ramadhani na kuelekea kwenye Idi. Kwa hivyo anakusanya zaka katika mwezi wa Ramadhani. Si lazima, lakini ni jambo zuri kufanya mwezi wa Ramadhani kuwa ndio mwezi wa mzunguko wa nini? Wa zaka, kama hapa inavyoonekana. Maana asije mtu akwambia kwa nini zaka mnazikusanya Ramadhani? Hati dalil, ndio hii dalili. Tutaleta dalili na dalali. Haya. Kwa hivyo aliniwakilisha kukusanya zaka Ramadhani. Fa atani atin, akanijia mwenye kuja, yani akusudia mtu. Faja'ala, akaanza yahthu min at'ami, anakumba katika chakula. Fa akhadtuhu, nikamshika. Yani anakuja kuchukua ile zaka, lakini kaja na kama kikapu hivi, kama ni ngano anajaza, anachukua tu ile zaka kama vile anajigawia yeye anapotaka yeye. Huyo aliyekuja mmoja katika wanaostahili kupewa zaka, lakini alikuwa anakumba, anakusanya tu ile zaka, anatia kwenye makapu yake. Fa akhadtu, nikamkamata mkono, hey, usifanye hivyo. Faqultu, nikasema la arfa'annaka, kwa hakika nitakurufaisha, yani nitakupeleka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa unaona ile la arfa'annaka ndo kukata rufaa. Kukata rufaa maana yake uamuzi wa mahakama ya chini hujakubaliana nao na kwenda mahakama ya nini? Ya juu. Sasa mimi nitakukatia rufaa wewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo nitakupeleka kwa Mtume, nitakurufaisha, nitakupeleka kwa Mtume kukushtaki. Ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema yule mtu akajitetea, akasema inni muhtajun, mimi ni muhitaji bwana, usinione hivi, nachukua hizi zote hizi nahitaji. Yani nataka kusema familia yake kubwa, pishi moja haimtoshi, anataka gunia. Wa alayya iyalun, na ninayo familia au watoto. Hicho ndio Kiarabu kinachotumika sana Yemen, Saudi Arabia. Iyal manake ni family, watoto, mke, wote wanatoka katika iyal. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo nina familia kubwa, wali hajatun shadida, na nina mahitaji makali, nahitaji sana mimi. Basi aliposikitika na kulalamika vile, asema Abu Huraira, fa khallaitu anhu, nikamwachia. Akachukua vile vitu vingi, kachukua yeye kuliko anapopewa mtu yoyote. Fa asbahtu, nikaamka asubuhi kwenda kwa Mtume, ndo manake nikamwendea Mtume, kafupisha maneno. Asubuhi nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jana ilinitokea kesi kadha kadha kadha. Anaogopa yasije mambo yakafika kwa Mtume, mbona fulani kachukua kingi kuliko sisi. Abu Huraira anapendelea, kuna wengine anawaachia wanachukua wanavyotaka, kuna wengine sisi anatubania. Akaona alifikisha kwa Mtume mapema ili hakumpeleka yule mtu, lakini yeye kenda asubuhi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ya Aba Huraira, ya Abu Huraira, ma faala asiruka albariha, kafanya nini mateka wako jana? Yani Abu Huraira kufika tu, Mtume anamwambia ehe, huyo mtu kafanyaje jana? Yale Mtume sallam kishapewa wahi tayari na Mwenyezi Mungu kwamba Abu Huraira anakuja na ana mashtaka ya mtu. Tumefahamiana vizuri hapo? Wakati mwingine masahaba wanashangaa, anakwenda na kesi kwa Mtume, akifika Mtume anamtajia, mlifanya nini wewe na mkeo jana? Hii na ikajia lile lile. Inakuwa kama hao wanaojifanya waganga wa kienyeji. Maana mganga wa kienyeji naye bingwa, ukifika anaanza kuchagaa, umekuja una shida, ndio ati kwa nani kuja hapa kwako, anakuja kwa raha, kila anayekuja anakuja kwa shida eh? Alafu utagombea mwaka huu ndio uchaguzi uko tayari wanaliwa sana wagombea. Haya. Haya bwana, ma faala asiruka albariha, kafanya nini mateka wako jana? Anakusudia yule mtu mwenye shida eh?
Kamuita mateka. Faqultu, nikasema ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu, shaka alilalamika, hajatan mahitaji, wa iyala na watoto, farahimtu, nkamhurumia, fakhallaitu sabila, nkamwachia njia yake, yani nkamwachia afanye anavyotaka, achukue ajaze vyombo aliyokuja navyo. Faqala, akasema ama innahu qad kadhaba, ama kwa hakika mtu huyo akasema uongo. Huyo aliyokuambia hivyo ni muongo. Uko kwake wala hakuna mahitaji hayo, hana familia kubwa wala hahitaji sana, anataka kwenda kuuza atie pesa mfukoni. Uongo. Mwenyezi Mungu tayari kishampelekea taarifa kwa njia nini? Ya wahi. Wasayaudu, na nakwambia atarudi tena huyo. Huraira akasema barabara, akirudi atankuta, atajifanya mjanja. Sayaudu, atarudi. Bas Abu Huraira anasema fa araftu annahu sayaudu liqauli Rasul sallam farasadtuhu fajaa yahthu min at-ta'ami faqultu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala da'ni fa inni muhtajun wa alayya iyalun la a'udu farahimtuhu wa khallaytu sabilahu fa asbahtu faqala li rasul sallam ya Aba Hurairah ma fa'ala asiruka al-bariha qultu ya Rasulullah shaka hajatan wa iyalan farahimtuhu wa khallaytu sabilahu faqala innahu qad kadhaba wa sayaudu farasadtuhu athalitha. Hatari kama mimi kwa Abu Hurairah ngakisha mpiga magumi huyu jamaa. Basi mtume akasema faqala innahu qad kadhaba, akasema uongo, sayaudu, atarudi. Faaraftu, nikajua annahu sayaudu, kwamba yeye atarudi, liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya mtume sallam. Farasatuhu, nikamvizia, yani kuvizia wengine hawajui, maana yake kumngojea kwa ajili ya afanye jambo na wewe umfanyie jambo, ndo kuvizia. Kiswahili hicho. Kuna kungojea na kuna kuvizia. Inna rabbaka labil, Mola wako kwenye mavizio, au pia kuotea, maoteo, nikamuotea kwamba ngoja aje, akija nitashughulika naye. Kwa hivyo kuvizia, kuotea. Fajaa, akaja yule mtu, yahthu, anakumba, wanakusanya mina taami, katika chakula kama vile ngano. Fakultu, nikasema la arfa'annaka, nitakurufaisha, nitakupeleka ila Rasulillah, kwa Mtume sallam. Qala da'ni, kamwambia niache bwana, fa inni muhtajun, mimi nahitaji, wa alayya iyalun, na watoto wengi, la audu, sitorudi tena. Akaongeza maneno la audu, sitorudi tena, hii niachie mara ya mwisho. Kule mwanzo hakusema sitorudi, eh? Sasa anasema sito, mara ya mwisho hii niachie, angalau mara hii tu. Farahimtuhu, Abu Hurairah sema nikamhurumia, wa khallaitu sabila, nikamwachia. Mimi nisingemwachia rafiki yangu. Shambwana mtume na atarudi, na jitu lenyewe ni muongo, nalipia na magumi kabisa, eh? Yeye akamhurumia, akasema kwa kuwa akasema sirudi, basi mara hii ya mwisho haya naende. Fa asbahtu, nikamka asubuhi. Faqala li Rasulullah sallam ya Aba Hurairata ma fa'ala asiruka bariha qultu ya Rasulullah shaka hajatan wa iyalan farahimtu wa khallaitu sabilahu faqala innahu qad kadhaba wa sayaudu farasadtuhu thalitha. Fa asbahtu, nikenda asubuhi kwa Mtume sallam. Faqala li, akaniambia ya Aba Huraira, ya Abi Huraira, ma fa'ala asiruka, swala lele kafanyaje yule mtu wako albariha jana? Akasema qultu ya Rasulullah, nikasema mjumbe Mwenyezi Mungu, shaka alilalamika, hajatan mahitaji, wa iyala na familia kubwa, farahimtu, nikamhurumia, wa khallaitu sabila, nikamwachia. Faqala innahu qad kadhaba, akasema hakika akasema uongo, wa sayaudu, na atarudi tena. Farasatu, nikamvizia athalitha, mara ya tatu. Fajaa, akaja, yahthu min at'ami, anakusanya chakula. Fa akhadhtuhu, mara hii nikamkamata, sikumwacha. Piga mstari kwenye fa akhadhtuhu. Sasa kamuondolea uvivu. Fa akhadhtuhu, nikamkamata. Faqultu, nikasema la arfa'annaka, nitakufikisha ila Rasulillah, kwa Mtume sallam. Wa hadha akhiru thalathi maratin, na hii ndio mara ya tatu ya mwisho kabisa. Innaka, hakika wewe, tazumu, unadai, annaka la taudu, kwamba wewe hurudi, thumma taudu, kisha unarudi. Mwongo mkubwa wewe. Faqala da'ni, akamwambia niache bwana, fa inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha maneno, yamfauka Allahu biha, Mungu atakunufaisha nayo, kuna elimu huna, ngoja nikupe. Qultu ma hunna, nikamwambia maneno gani hayo?
Qala, akasema idha awaita ila firashika, utakapokwenda kwenye tandiko lako kulala, faqra, soma ayatal kursi, fa innahu, kwani hakika hiyo, lan yazala alaika min Allahi hafidhun, haitaacha kwako kutoka Mwenyezi Mungu mwenye kukuhifadhi, wala yakrabuka shaitanu, wala hata kusogelea shetani, hata tusbiha, mpaka utakapoamka asubuhi. Jamaa kanipa kitu kipya. Fakhallaitu sabilahu, nikamwachia njia yake, akachukua mzigo akaenda mara ya tatu. Fa asbahtu, nikaamka asubuhi nikaenda kwa Mtume. Faqala li, akanambia Rasul sallam, ma faala asiruka albariha, kafanya nini mateka wako jana? Faqultu, nikasema ya Rasulullah, ya mjumbe Mwenyezi Mungu, zaama kadai annahu yuallimuni kalimatin, kwamba yeye ananifundisha maneno, yamfauni Allahu biha, atanifaa kwa hayo Mwenyezi Mungu. Fakhallaitu sabilahu, nikamwachia njia yake. Faqala, akasema ma hiya, maneno gani alokufundisha hayo? Faqultu, nikasema qala li, kaniambia hivi, idha awaita ila firashika, utakapokwenda kwenye tandiko lako la kulala, faqra ayatal kursi, soma ayatul kursi min awwaliha, tangu mwanzo wake, hatta takhtima, mpaka umalize, au takhtuma, akasema hatta takhtima alaya, mpaka umalize aya. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wa qala li, akanambia la yazalu alayka min Allahi hafidhun, hataacha kuwepo juu yako kutoka Mwenyezi Mungu mwenye kuhifadhi. Walan yaqrabaka shaytanun hatta tusbiha, na hatakusogelea shetani mpaka utaamka asubuhi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema ama innahu qad sadaqa, ama hakika huyo kwa hili kasema kweli, yale mengine yote yalikuwa uongo, lakini hili la kweli kalisema. Wa huwa kadhibun, naye tabia kadhubu, naye mwongo sana huyu jamaa, lakini hapa kasema kweli. Wa huwa kadhubu, naye ni muongo sana. Kadhub anakuwa muongo sana. Faulio mubalagha, kama vile ghafur mwingi wa kusamehe, shakur mwingi wa kushukuru, kadhub mwingi wa kusema uongo, jongo kubwa kama yeye hakuna. Kwa hivyo akamwambia ta'allam man tukhatibu mundhu ta'lamu man tukhatibu mundhu thalathi ya Aba Huraira, unamjua unayezungumza naye tangu siku tatu ya Abu Huraira. Qultu la, nikasema sijui nani. Kamuuliza ta'lamu man tukhatibu mundhu thalathin, unajua unayezungumza naye tangu siku tatu zilizopita, yule alikuja siku ya kwanza, akaja siku ya pili, siku ya tatu, huyu mtu anayekubabaisha babaisha wewe mpaka akakufundisha maneno, unamjua? Akaambia simjui. Qultu la, akasema hapana, mimi simjui. Qala, akasema dhaka shaytanun, huyo aliyokujia alikuwa ni shetani anakuchezea tu. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Lakini shetani kasalimu amri mwisho, ikabidi ataje kile. Hii alisema Abu Hamid al-Ghazali katika kitabu cha Minhaj al-Abidin kwamba ukimshinda shetani anasalimu amri, anakupa jambo, lakini umshinde. Ukishamshinda anakutajia. Na kweli hata waganga wanajua, likipandisha likawa litaki kutoka na kwenda nalo, linaweka masharti, anamkatalia, wanapambana we mpaka kishindwa, anasema mimi ni fulani, natoka mahala fulani na nguvu zangu ziko mahala fulani, anataja mwenyewe, kwa sababu vinginevyo ataumia katika hizo kanuni zake. Lakini ndio hatufundishi uganga, tuendelee hapo. Kwa hivyo ala kule hali shetani akakubali kwamba ili shetani, na mwisho akafundisha nini, zile njia za watu kujikinga na yeye. Kwa hivyo akafundishwa Abu Huraira, na hadithi rawahu al-Bukhari, kaipokea nani? Bukhari.